Hello good people, leo tunazungumzia public speaking, uwezo wa kuzungumza mbele za watu, oratory, uwezo wa kutoa mawazo yako hapa ukayaongea na watu wakayasikia. So kuna mambo saba, seven things that I'm going to talk about kuhusu public speaking, lakini sitokuchosha na video moja ya mambo yote saba, naenda kuyavunja vunja katika video saba. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafuatilia video moja moja. Nitaziweka kwenye mitandao yote, nitaziweka Instagram, nitaziweka Facebook, lakini pia nitaziweka kwenye YouTube Shorts, na ikiwezekana nitaziweka pia kwenye website ya Road to Success, www.roadtosuccess.or.tz. Jambo la kwanza ambao nataka nizungumze na wewe, kuna haya mambo saba ukiyafahamu kuhusu public speaking hautosumbuka tena. Jambo la kwanza, number one, ni hii hapa. You've guessed right. Body language, uwezo wa kutumia vitendo au mwili wako ili uweze kudeliver ujumbe kwa wale ambao wanakusikiliza. Kumbuka kwamba chochote unachoongea kisipoendana na hiki unachokifanya, nikisema mbili alafu nikaonyesha tatu, manake maneno yangu verbal communication haijaendana na non-verbal communication. Kwa hiyo nikisema mbili na vitendo pia natakiwa lazima nikarudi nyuma, tukaenda mbele, tukaenda kushoto, tukaenda kulia, unaona, tukamuomba. Body language, unapoweza kutumia vitendo sahihi wakati unazungumza, watu wanakuelewa vizuri sana na ujumbe wako unafika vizuri sana. Actually, unaweza ukajikuta kwamba non-verbal language inaweza ikawa inazungumza au inagusa mioyo ya watu kuliko verbal language. Na mara nyingi mtu akifanya kitendo kinapiga kelele kuliko maneno yenyewe. So you have to be very careful. Lazima uwe makini sana vitendo gani au body language zipi ambazo unazitumia ukiwa umesimama mbele za watu au ukiwa unaongea mbele za watu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni body language, na kwa zaidi ya miaka 8 nimefundisha public speaking. Kwa hiyo mimi kwa formula yangu nagawanya mwili katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kichwa, kuanzia hapa mpaka hapa. Kwa hiyo hiyo ni facial expression, macho yako, eyebrows, jinsi unavyotumia hizi, jinsi unavyo twist kichwa chako, your smile, meno yako na jinsi uso wako unavyoonyesha tabasamu. Hiyo yote ni facial expression ambayo ipo ndani ya body language. Lakini part ya pili au sehemu ya pili ya mwili wako kuanzia kwenye mabega mpaka kiunoni, na hapa kiungo kikubwa au viungo vikubwa ni mikono. Hakikisha kwamba unaitumia mikono yako vizuri. Akatuambia tusubiri, akatuambia dakika 1. Alikuwa anashika simu yake, anagusa simu yake, anaangalia simu yake, unaona, akajiweka vizuri. Hivyo vitendo unavyovifanya, it means a lot to the people ambao wanakusikiliza. Kwa hiyo kuwa makini sana. Kwa hiyo part ya pili ni kuanzia kwenye mabega mpaka kiunoni, alafu sehemu ya tatu kuanzia kiunoni mpaka chini. Miguu yako inatembeaje? Umesimama vipi? Umesimama at attention or at ease? Have you crossed your legs? Umepishana miguu au umesimama upande? Are you standing back and forth, miguu inaenda mbele na nyuma au inaenda kushoto na kulia? That is all body language. Lazima utumie alama ya mwili au vitendo, mwili wako utembee na ualign au uendane na kile unachokisema. Kwa hiyo hilo ndo jambo la kwanza, body language. Be very careful na vitendo unavyovitumia wakati umesimama mbele za watu. Let's go to the next video, lakini as always kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process. Be blessed.